Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu kiwanja kilikuwa hakiridhishi, ndio maana mchezo huo haukuvutia sana kwa mashabiki. Ukiangalia Simba siku ya leo walikuwa wakipiga mipira mirefu zaidi ya mipira ile ya chini ambayo Simba pira biliani ambayo tumezoea kulitazama. Siku ya leo kikubwa ambacho tumeweza kushuhudia katika mchezo huu, Simba wameweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi chache. Hassan Dilunga aliweza kupata nafasi lakini akashindwa kuitumia. Katika kipindi cha pili vile vile klabu ya soka ya Simba ilijaribu kuifumania nyavu ya klabu ya soka ya Mtibwa, lakini bahati haikuwa kwa Simba wala kwa Mtibwa siku ya leo, ambapo tumeweza kumshuhudia mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka ameweza kuingia katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo kikosi cha Simba ambacho kilianza siku ya leo goli ni Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 ni Gadieli, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni Enoki, 6 ni Sadio Kanouté, 7 ni Hassan Dilunga, 8 ni Mzamiru Yassin, 9 ni Mugalu, 10 Kagere, 11 Sako. Ambapo katika kipindi cha pili mchezaji anayefahamika kwa jina la Mugalu aliweza kutoka na kumpisha Clatous Chota Chama, huku mchezaji Bernard Morrison akichukua nafasi ya Hassan Dilunga, na Mzamiru Yassin aliweza kutoka nafasi yake akaingia mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Enock Inonga Baka Varane aliweza kupata majeraha na nafasi yake akaingia mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Juma, ambapo Simba siku ya leo mara baada ya kutoa sare na Mtibwa Sugar wamefikisha alama 27 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 12. Lakini kwa upande mwingine mchezo unaofuatia ni watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Kagera Sugar Kaitaba.